Kinara wa NASA Raila Odinga kwa muda amekuwa kimya kinyume cha hapo awali, haswa kuhusiana na sakata zinazoendelea kukumba nchi ikiwa ni NYS, NCPB na Pipeline, ambapo mabilioni ya pesa za umma zimeripotiwa kupotea huku zikielezwa kutumiwa kiholela na wakuu wa viongozi nchini. Tupate taarifa hiyo.
He called me Kimundu Muguruki.
Wengi wanamfahamu kama Tinga, Baba, Tibim na sahau kati ya majina mengine ya utani, huku jina halisi akiitwa Raila Amolo Odinga.
Mimi Raila Amolo Odinga na hapa kwamba mko tayari? Mko tayari?
Kwa miaka mingi, Raila amekuwa mstari wa mbele kushtumu unyanyasaji wa Wakenya na serikali za kitaifa. Odinga amekuwa mstari wa mbele kuikosoa serikali inapofanya mambo visivyo, haswa kuhusiana na maswala yanayogusia wananchi, ambapo amekuwa akipigania haki, huru na uwazi. Uchaguzi wa nchi, uhuru wa mahakama, dhuluma kati ya zinginezo.
Neither do we want our police officers to agree to be used as agents of Jubilee in these elections.
Wakati wa sakata ya Anglo Leasing, wakati huo David Mwiraria akiwa waziri wa fedha na iliyohusisha viongozi wakubwa katika serikali ya wakati huo, Raila alimulika sana serikali akidai kulikuwa na kampuni gushi zilizofanya kazi humu nchini. Aidha, itakumbukwa wakati wa Eurobond ambapo Odinga alimulika serikali ya Rais Kenyatta akisema iliomba mikopo mingi zaidi na kwa fedha ambazo hazikuwekwa bayana zilifanya kazi gani.
Treachery and thievery by the agents of the Kenyan state working in cahoots with international actors.
Katika sakata ya kwanza ndani ya NYS iliyodaiwa kumuhusisha Anne Waiguru, Raila alikuwa mstari wa mbele kumtaka ang'atuke afisini. Sasa ngoma inaonekana kulia mlio tofauti, huku Wakenya wakihisi kimya chake tangu Mechi 9 pale Rais Uhuru Kenyatta na kinara wa NASA Raila Odinga walikubaliana mwafaka wa kuunganisha Wakenya.
Mimi na support 100% baba aungane na Uhuru o president wetu wafanye kazi pamoja, ndio sasa mambo ya ufisadi iishe.
Ile kitu ambayo ilikuwa natokea mapema alikuwa anatuambia, lakini saa hizi tumeona amekimya sana. Sasa tuwezi tukajua kama aliingia pale wakasalamiana na Uhuru na akaenda pale na akawekwa kwa mafuta, sasa akakimya. Hiyo ni swali najiuliza.
Vile waliungana na Uhuru nilifurahi juu hakuna ubishani sasa.
Baada ya maombi haya ya kitaifa ambapo viongozi hawa waliendelea kudhihirisha mshikamano wao, baadhi ya viongozi wa upinzani walimtaka Kalonzo Musyoka kuchukua nafasi yake ya kuchukua hatamu za kiongozi rasmi wa upinzani, wito ambao Musyoka aliupinga.
The position and the role of opposition leader. Hivi leo kanisa tuombe tupatie Mheshimiwa Kalonzo Musyoka awe the leader of official opposition in Kenya.
Tulitambulisha Musa without learning the lessons of the Bible. Sasa Musa ametupa mbao na ameruka ukuta.
NASA is actually under the constitution the official opposition.
Lakini sasa huenda kimya cha kiongozi huyu wa upinzani kikawa na madhara, kwani tayari sakata kadhaa za ufisadi zimechipuka huku mabilioni ya Wakenya yakiingia mifukoni mwa wachache. Ikiwa kimya kingi kina kishindo, kimya cha Raila Odinga kinara wa NASA kimeendelea kuibua hisia tofauti kwa Wakenya, huku wengi wao wakijiuliza, je, Kenya tuna mrengo wa upinzani ambao ni imara? Nikiripotia Jamvi la MBCI, mie ni Ruth Chege.